Serikali ya awamu ya tano iingie madarakani imekuwa ikichukua hatua mbalimbali ambazo zimekuwa zikiminya demokrasia ya nchi yetu. Serikali imekuwa inaongozwa kwa matamko na kauli kana kwamba nchi iko vitani. Itakumbukwa tamko la kuzuia vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara lililotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Pombe Joseph Magufuli wakati anawahutubia wanachama wa Chama cha Mapinduzi mkoani Singida mwaka 2016 kama hatua ya kwanza kabisa ya kuzuia demokrasia ya vyama vingi katika nchi yetu. Tamko hilo pamoja na kuwa kinyume cha katiba na sheria za nchi liliendelea kushikiwa bango na vyombo vya ulinzi na usalama kuwabana vyama wanasiasa wa vyama vya upinzani kufanya mikutano, wakati wanasiasa wa chama tawala wakiendelea na shughuli za kisiasa bila kuwa na pingamizi lolote lile. Wakati tunaendelea na jitihada za kuipinga amri hiyo batili, tayari serikali imepeleka bungeni muswada wa sheria ya vyama vya siasa unaokusudia kuihalalisha amri hiyo na kufanya shughuli za kisiasa kuwa suala la jinai. Aidha, mswada huo kama ambavyo tumekuwa tukieleza mara kwa mara unalenga kumfanya msajili wa vyama vya siasa kuwa mamlaka ya usimamizi, yani regulatory authority, na hivyo kuwa na uwezo wa kuingilia shughuli za kiutawala, administrative affairs, na maamuzi ya ndani ya vyama vya siasa kama vile kusimamisha au kufukuza wanachama wa vyama vya siasa. Ni mswada unaolenga kupata sheria kandamizi kwa minajili ya kufifisha ushindani wa kweli wa kisiasa unaotokana na nguvu tofauti kwa sababu ya vyama vya siasa kujijengea uwezo wa kupambana kwa hoja. Lengo ni kuisaidia CCM iliyochoka na kufilisika kuendelea kutawala kwa msaada wa dola na taasisi zake. Leo tumewaita na kupitia kwenu tumewaita Watanzania wote, kwa sababu tunaamini kwamba mtawafikishia taarifa hizi Watanzania wote, kuwajulisha kuwa tayari tumefungua kesi Mahakama Kuu ya Tanzania Dar es Salaam kupinga muswada wa sheria ya vyama vya siasa kujadiliwa na Bunge kwa minajili ya kuupitisha kuwa sheria. Waombaji katika kesi hiyo tumefungua maombi chini ya hati ya dharura, Certificate of Urgency, Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala Kuu ya Dar es Salaam, tukiomba Mahakama Kuu kutamka kuwa muswada wa marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa unaokusudiwa kusomwa bungeni kwa mara ya pili wakati wa kikao kijacho, mkutano ujao wa bunge mwezi Januari mwaka 2019, kuwa ni muswada unaokinzana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 pamoja na marekebisho yake. Kesi hiyo imefunguliwa tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 2018 na waombaji, yani applicants, wakiwa ni ndugu Joran Rwehabura Bashange ambaye ninaye hapa, ndugu Salim Abdallah Rashid Bimani ambaye ninaye hapa, na mimi mwenyewe ambaye ninayezungumza nanyi, na mlalamikiwa ni mwanasheria mkuu wa serikali. Kesi imeshasajiliwa na kupewa namba Miscellaneous Civil Case namba 31 mwaka 2018 na imepangwa kutajwa kwa mara ya kwanza tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2019, yani kesho, mbele ya jopo la majaji Sehel, Magimbi na Masud. Tayari wasomi mawakili wetu Mpare Kaba Mpoki na Daimu Halfan wamekwisha jiandaa kuwasilisha hoja zetu.
Muswada wa sheria ya vyama vya siasa ukisomwa na kuchambuliwa kwa ujumla wake, iwapo utajadiliwa na kupitishwa kuwa sheria, jambo ambalo linawezekana sana kutokana na wingi wa wabunge wa CCM ambao itikadi kwao ni zaidi ya maslahi mapana ya taifa, ni dhahiri sheria hiyo itanyang'anya uhuru, itanyang'anya haki za msingi na kubinya uhuru wa haki za msingi, mambo ambayo ni kinyume cha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ibara za 18, 20 na 21. Sababu kubwa iliyotusukuma kufungua kesi hiyo ni ukweli kuwa mswada huo, ingawa waliouleta bungeni kusoma kwa mara ya kwanza wanadai kuwa unaboresha sheria iliyopo ya sasa ya vyama vya siasa, lakini ukweli kuwa mswada huo umetungwa kwa ajili ya kufifisha demokrasia kwa kiasi kikubwa mno. Mapungufu makubwa ya mswada huo ni pamoja na kufanywa jinai, yani criminalization, matendo yafanywayo na vyama vya siasa, kutoa madaraka makubwa kwa msajili wa vyama vya siasa, kumpa kinga msajili wa vyama vya siasa na watumishi wa ofisi yake dhidi ya mashtaka na kuingilia uhuru wa vyama kujiendesha. Tunatoa wito kwa Watanzania wote, wanahabari, wafanyakazi, wakulima, wavuvi, wanaharakati, asasi za kiraia, viongozi wa taasisi za kiraia na kidini na jumuiya ya kimataifa kwa ujumla kuungana nasi na kwa pamoja kushikamana katika mapambano haya. Hili ni jambo linalowezekana iwapo tutakuwa na mshikamano madhubuti. Inawezekana tutimize wajibu wetu. Nimelisoma kwa niaba ya wenzangu ambao wako hapa. Kama kutakuwa kuna maswali, tutakaribisha maswali. Karibu.
Asante. Naitwa Saidi, natokea Mwananchi. Wiki iliyopita kulikuwa na azimio la Zanzibar, na miongoni mwa azimio la Zanzibar nasema 2019 itakuwa ni ya harakati, na hii leo mmefungua kesi Mahakama Kuu, mnatarajia kupeleka kesi. Huu ndio mwanzo wa zile harakati ambazo mlisema kwamba 2019 ni mwaka wa harakati za kisiasa.
Kwanza tutarajii kupeleka kesi, tumeshapeleka kesi. Na kesi kesho inaanza kusikilizwa. Na tunapenda kuchukua nafasi hii kuwaomba wanachama wa vyama vyetu vyote 10 ambavyo tulikutana na kutoa tamko kule Bahari Beach kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunazuia mswada huu kandamizi. Wote kesho saa 4 asubuhi tuwepo mahakamani kwa ajili ya kuanza kusikilizwa kwa kesi hii. Kesi imeshafunguliwa na kupewa namba na majaji kupatikana. Kwa hiyo ni muhimu sana ili iweze kuwekwa vizuri. Mtakumbuka kwamba vyama 10 vilikutana nanyi waandishi wa habari na kusaini tamko ambalo linapinga mswada kwa namna ambavyo ulipo sasa hivi, na tukawaeleza tutachukua hatua mbalimbali ikiwemo kuangalia uwezekano wa kufungua mashtaka mahakamani. Na kazi hiyo tumekuwa tukiongozwa na mwenyekiti wetu Mzee Hashim Rungwe ambaye tuko ofisini kwake hapa leo. Kwa hiyo kazi hii ambayo tumewaambia leo ni sehemu ya kazi ambayo tuliifanya kule Bahari Beach kama mnavyokumbuka. Na tunapenda kuwataka wanademokrasia wote waone kwamba hatujakaa tu, ila tumechukua hatua, na hatua ambayo tumeichukua kwa sasa hivi pamoja na mengine ambayo bado tunaendelea nayo. Bado vikao viongozi wanakutana takriban kila siku kwa ajili ya kujadiliana hili. Swala la kufungua kesi ni moja ya wajibu huo ambao tumeuchukua.
Kuna swali kule?
Mimi naitwa John. Na maswali mawili. Swali la kwanza, kama ulivyosema kwamba bunge linaanza wiki ijayo, je, Mahakama Kuu ina mamlaka gani ya kuzuia bunge lisiendelee na prosesi za kujadili huo mswada? Lakini naona kama itakuwa ni mihimili miwili tofauti. Swali la pili, mnakwenda mahakamani kukataa mchakato uliotumika kuleta huu mswada au content ya mswada? Kama mchakato uko sahihi, kwa nini msikatae ndani ya bunge ambako ndiko mswada huu unakopelekwa sasa hivi?
Tajibu hiyo. Bashange,
Naam, anasema bunge linaanza kujadili, mahakama ina mamlaka gani? Labda niseme waandishi wa habari, shauri hili ni la kikatiba. Shauri hili ni la kikatiba. Na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 30 ibara ndogo ya 3 pamoja na sheria ya utekelezaji wa haki na wajibu ambayo kwenye sheria za Tanzania sura ya 4 iliyo kama ilivyorekebisha mwaka 2002 inasema inaruhusu mtu yeyote ambaye ataona haki zake za msingi ambazo ziko kwenye ibara ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Isome kabisa hiyo nani ya tatu kikatiba.
naisoma. Mtu yeyote anayedai kuwa sharti lolote katika sehemu hii na sura hii ya katiba au sheria yoyote inayohusu haki au wajibu wake limevunjwa, nataka mfahamu hiyo waandishi, limevunjwa, hakujua lakini sasa anagundua limevunjwa, linavunjwa wakati huu au linaelekea kuvunjwa na mtu yeyote popote katika Jamhuri ya Muungano anaweza kufungua shauri katika Mahakama Kuu. Kwa hiyo sisi watatu kama wadau wa demokrasia, na zaidi sana katiba ya Jamhuri ibara ya 26 inasema ni haki ya kila Mtanzania kulinda katiba pamoja na sheria za nchi. Kwa hiyo sisi katika vifungu hivyo vya katiba tumeona haki za msingi zinaelekea kuvunjwa. Sasa ukiona zinaelekea ni kukimbilia mahakamani. Kwa hiyo mahakama inao uwezo kupokea shauri hili, kulisikiliza na kutoa maamuzi. Ule ni muhimili sawa, lakini kinachozungumziwa hapa ni uvunjaji wa katiba na sheria za nchi. Mahakama ndio imepewa wajibu wa kutafsiri sheria na kutoa maelekezo. Kwa hiyo sisi tumeifungua, na labda nifafanue zaidi. Watu wanaweza kuwa na mashaka au na wasiwasi, mbona mahakama iko likizo? Lakini katika swala hili la kikatiba na kwa sababu ya katiba inavyosema, mahakama inalazimika kutoka likizo kuja kufanya kazi. Na si kwetu tu. Katika mkiangalia katika jumuiya za madola, Malawi walikuwa na kesi ya namna hii, mahakama ikiwa iko likizo, ilipopelekwa na uchaguzi huko mbele, ili kuzuia sintofahamu, mahakama ilitoka likizo ya Malawi ikasikiliza shauri ikalitolea maamuzi. Kenya wakati wanafanya uchaguzi ilitokeza jambo hili, mahakama ya Kenya ilitoka likizo ikaja ikalishughulikia swala hili. Marekani juzi wakati Trump ameingia, ametoa amri baadhi ya raia wa nchi fulani wasiingie Marekani. Wanaharakati wameenda mahakamani, mahakama ilikuwa likizo. Mahakama imeanza kutoka likizo kuja kushughulikia swala hili. Kwa hiyo sisi imetoka likizo.
Na sisi imetoka likizo. Kesho inasikiliza.
Kwa hiyo hayo unaosema wana mamlaka, wangekuwa hawana mamlaka wasingetoka likizo. Wametoka likizo kwa sababu wana mamlaka na wanajua bunge ni kesho kutwa, tusipofanya kazi hii ili litaleta sintofahamu katika nchi. Hiyo ndio la kwanza. Lakini la pili, mnapinga mchakato au content? Yote mawili. Kama mtasikia huko nyuma, vyama havikushirikishwa katika kufanya hii kazi. Na vyama vinatakiwa kwenda kwenye katiba, kwenye kamati ya katiba na bunge tarehe 17 18 kutoa maoni. Hukushirikishwa, unatoa maoni gani? Lakini content ndio tumesema inaua kabisa, inafanya matendo ya jinai ya kisiasa kuwa jinai. Na nani anapewa nafasi ya kuamua nani ni jinai? Serikali kupitia msajili anasema hili ukufanya ni jinai na una hoja mahakamani na kufuta na uruhusiwi kwenda mahakamani, wamekaa kinga. Sasa content ni mbaya kwa sababu inataka kuua kabisa utaratibu. Na waheshimiwa, niseme zaidi ili kufafanua. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesema masharti ya katiba katika kifungu cha 18 na 26, ukitaka kubadilisha unatakiwa kupeleka mswada mahususi bungeni kwamba unabadilisha masharti ya katiba hayo, na unapigiwa kura upate zaidi ya theluthi mbili ya wabunge wote wa Jamhuri ya Muungano. Hiyo ni ibara ya 98 ibara ndogo ya kwanza a ukiisoma. Lakini sasa kinachofanyika, serikali inatafuta sheria ambazo hazimo kwenye jedwali ya hilo, inazitunga, zikipitishwa inakuwa umeiua katiba. Kwa hiyo unaweza ukawa na katiba ambayo hatima yake rais anaapa kuiheshimu, kumbe katiba yenyewe haipo, imeshavunguliwa. Sheria hii ikipita ikawa ni sheria, mswada ukipita, ibara ya 30 iliyosomea itakuwa ina kazi, huwezi kufungua kesi. Ibara ya 26 itakuwa ina kazi, maana ukiona huwezi. Sasa maana yake nini? Kwa hiyo hayo mambo content tunapinga na mchakato wake, lakini mahakama inayo mamlaka, ndio maana imetoka likizo, imekuja kusikiliza.
Na mchakato. Na muhimu la kuzingatia, ndugu waandishi, ni kwamba hatulishtaki bunge. Ndio maana respondent sio spika wa bunge wala katibu wa bunge. Tunamshtaki mwanasheria mkuu wa serikali, sababu serikali ndio ambayo imepeleka mswada bungeni. Na hili ni muhimu sana liweze kueleweka kwamba hatulishtaki bunge. Lakini pili, ndugu Maro ameuliza kuhusu kwa nini tusiende kujadiliana bungeni. Nyie mnajua bunge limejaa wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Kuna wabunge wazuri wa Chama cha Mapinduzi wapo, na wanaelewa na wako concerned na hii sheria, tunazungumza nao. Lakini kuna wabunge wengi wa Chama cha Mapinduzi ni makasuku, kiasi kwamba mswada huu ukienda, sio utatoka ulivyo, utatoka mbaya zaidi, kwa sababu mswada ukishaingia ndani ya bunge, serikali haina pawa nao tena, wabunge nao wanashughulika nao. Kwa kuna wabunge wapenda sifa na mnawajua, wanaweza wakapeleka schedule of amendments, jedwali la marekebisho, kufanya mswada kuwa mbaya zaidi. Na taarifa tulizonazo ni kwamba yale mambo ambayo yalikuwa kwenye mswada wa kwanza yakapigiwa pigiwa kelele, alafu kwenye mswada wa pili hayamo, yatachomekwa kwenye floor ya bunge. Kwa sababu sasa hivi wameona wakiyaweka, kwa mfano yule mswada wa mwanzo ulikuwa unasema dhahiri kabisa kwamba hakuna kufanya mikutano mpaka uchaguzi, mpaka uchaguzi. Ule mswada wa mwanzo uliotoka mwaka jana mwezi Novemba nadhani, mwaka juzi mwezi Novemba.
Mwaka juzi
Ile amendment, kuna mbunge kutoka mkoa mmoja wapo wa katikati kati ya Dodoma na Singida ndo amepewa hilo jukumu la kuleta. Serikali itasema sio sisi, ni wabunge wenyewe. Na ndio maana tumechukua hatua hii, na tunaishukuru mahakama, imeheshimu katiba, imeacha likizo, imekuja kusikiliza. Maana ilitakiwa majaji warudi mwezi ujao, mwezi Februari. Wameacha likizo, wamekuja kusikiliza. Na hapo tunaonyesha kabisa namna gani ambavyo mahakama yetu inajitahidi kujiondoa kwenye makucha ya kidikteta ambayo yanaingia katika nchi yetu sasa hivi.
Maswali
Imekwisha.
tufunge.
naona kuna mkono kule.
Na mkono uliza.
Swali moja la mwisho. Mheshimiwa Zitto, umemalizia hapo kwa kusema kwamba mahakama imeonyesha ukomavu wa kutoka kwenye makucha ya serikali, na umetuhumu baadhi ya wabunge, umetuhumu wabunge kwamba wanaweza kuwa wanatumiwa na serikali ili kuhakikisha huu mswada umepita. Wewe ni mbunge pia, na ukirejea juzi juzi CAG amesema kwamba bunge limeshindwa kazi ya kuisimamia serikali. Kwa hiyo bunge limekuwa sasa ni kama sehemu ya mpiga debe wa serikali. Wewe pamoja na wabunge wenzenu hamuoni kwamba mmewasaliti wananchi kuwa sasa kwamba mmekuwa visemeo vya serikali badala ya kuwa wawakilishi wa wananchi ndani ya bunge kuisimamia serikali?
Kesho saa 4 asubuhi mahakama inatengeneza historia kutoka likizo Kusikiliza madai ya wanademokrasia. Nawaomba sana, kesho tuendeni mahakamani tukiona haki ikitendeka kwenye korido za mahakama.